Poa, mambo vipi?
Mbona huzuni sana?
Eh bwana fresh.
Imekuwaje umevaa sasa barakoa kichwani bwana?
Yani kwanza sijajua tu matokeo jinsi yalivyokuwa mpaka sasa hivi. Yani sijaamini machoni mwangu kwa Simba nejua mimi nyumbani kwa Mkapa imefikia hatua kama hii mpaka sasa hivi mimi sijaelewa kilichotokea.
Umechanganyikiwa mpaka umevaa barakoa kichwani?
Nimejiona tu.
Usilie, usilie, ndio mpira huo baba, usilie, usilie sana, ndio mpira huo.
Naona bwana mtani bwana amechanganyikiwa mpaka anavaa barakoa kichwani bwana.
Siku zote mwawa wawa. Eh. Hao tucheka sana sisi.
Oh, zamzam bwana.
Hawajui kwamba sisi ni baba. Kwa hiyo mtoto kamfuata baba.
Kwenye baba hayupo wewe, kwenye baba hayupo wewe, huna la kuongea. Kwenye baba alipo jamaa wangu. Kama ongea tulia, kwenye baba liko wapi? Ah.
Shida ni nini hasa unadhani?
Shida naona ipo kwa mwalimu. Yaani shida ipo kwa mwalimu. Kwa mwalimu ndo kuna shida zaidi kabisa. Kwa sababu anajua toka mwanzo angebidi afanye mabadiliko, lakini akaacha mabadiliko, amempeleka striker nafasi dakika za mwisho kabisa. Wakatoa jamaa tayari wanajiami na wameshapata tayari matokeo. Kwa hiyo nadhani mwalimu akae vizuri sana na kikosi chake, bado sana, bado.
Bwana leo hali si shwari kabisa.
Hali sio shwari kabisa kama mlivyoona.
Timu ijipange wapi sasa?
Nadhani timu ijipange tu kwanza, mzigo mkubwa sana upo kwa mwalimu. Sawa, kwa sababu timu alishaiona tayari imeshalizika na matokeo aliyopata kule mwanzo zile mbili. Nadhani sawa wachezaji wetu ndipo wamejisahau. Mimi naona hata kule bora wangefungwa hata moja hapo wangecheza mpira wao tunaojua sisi, sio huu. Yeah.
Sisi tumefungwa tunaleta miemko, lakini mpira dunia yoyote, sehemu yoyote mtu unafungwa. Pointi ya msingi, waandishi wa habari nyinyi mnaipamba sana Simba. Simba mnaipamba, pengine sio kubwa kiivo, ndio kinachotumaliza sisi, tunaingia na confidence. Sisi siku zote kinachotumaliza hicho. Ukianzia mechi ya Kaizer Chiefs, sisi tunaenda kucheza kule, waandishi nyinyi ndio mlokuwa mnapamba kwamba timu yetu nzuri nzuri. Kumbe sio hivyo. Sisi tunakuwa wakubwa kwa maneno, sio kwa vitendo. Sasa hii tabia ndio inatumaliza sisi. Tusimtafute mchawi. Mimi sina la kuongea lingine, nimemaliza.